Hi guys, welcome back to Nene Media. It's your girl Shanti, and we are back again. As I told you guys, we have some Tanzanian artists here, East Africa, beautiful continent, and we are back here with our lovely baby, our lovely lady, our stunning Khadija Kopa. So mama,
Naam.
Nitajitahidi kuongea Kiswahili.
Sawa.
Yani, no, please naomba usinicheke, usinichekeni maana mie
Sikujeki, sikucheki, tunajifunza.
Yeah, mimi ndo yani tuseme kwamba mimi ndo Shilole but the English version.
Ah, okay.
Kwa, okay, so mama, naomba tuambie kidogo, naomba utuambie kuhusu like about yourself, unaendeleaje kutokana na mziki, tuambie kidogo.
Naendelea vizuri na ndio maana ukaniona hivi nimeitwa huku, lakini mimi naendelea vizuri na bado nipo na bado naendelea na sasa hivi na bendi yangu inaitwa Ogopa Kopa Classic Band.
Ewa.
Kwa hiyo nipo Tanzania na kwenda Kenya na kwenda sehemu yoyote, na ndio maana nikaitwa huku London.
Ah, bibi unajitahidi.
Asante.
Ah, na umefika hapa kuna baridi. Unajisikiaje na baridi hapa?
Sikuzoea, tumezoea joto Tanzania, lakini inabidi tujitahidi.
Yaani hapa natetemeka, mimi nimezaliwa hapa lakini natetemeka mwenyewe.
Sawa.
Nataka kukuuliza like kuhusu like mwanako na we kuimba. Mwanako anaimba na wewe unajisikiaje like ilikuwaje kwa like Yes.
Mwanangu, usiseme mwanako, sema mwanao.
Asante. Mwanao.
Sisi familia yetu takriban wote ni waimbaji, watoto wangu mimi wote ni waimbaji. Ehe, lakini inategemea nani ana nyota na wengine kidogo nyota zao hazijaonekana kwa watu, lakini watu wangu wote waimbaji, kuanzia marehemu Omari alikuwa ni maarufu mwimbaji wa taarab Omar Kopa. Amekuja naye mwingine anaitwa Ismail, naye alikuwa mwimbaji huko Zanzibar, anaitwa Suma Kopa, lakini sasa hivi anaimba sana nyimbo za kidini, anaimba kasida sana. Lakini anaimba na nyimbo za Bongo Flava. Na mtoto wangu mwingine anaitwa Black Kopa, mtoto wangu wa tatu huyo. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo zote Bongo Flava na taarab. Na Zuchu yeye wa mwisho, Zuhura, yeye ndo mwimbaji wa Bongo Flava.
Yeye ndo mwisho na yeye ndo namuona sana kwenye TV yangu.
Mwenyezi Mungu yeye ndo amemjalia, ana nyota, amepanda juu.
Amina. Namuona sana.
Atambie kitu gani? Eti
Nimekuona like unafanya videos na Diamond, lakini nataka kujua we ulianzaje No, no, no.
kufanya na Diamond?
Kuimba mwenyewe peke yako, yani taarabu and
Yaani mimi ni maisha yangu tuseme, mimi kwa sababu ni kipaji changu, sijafundishwa mimi kuimba.
Ulianza miaka?
Nimejikuta tu hivyo naimba nimeanza kuimba muda mrefu tangu niko msichana, niko shule. Nikaanza kuimba kule shule na sehemu mbalimbali kwenye kwaya za kukaribisha viongozi mbalimbali, na ndio maana viongozi wengi wa Tanzania wananijua, marais wote waliokuwa Zanzibar na Tanzania wananifahamu. Tangu enzi za Mwalimu Nyerere huko mimi nilikuwa nikiimba. Baadaye ndo nikaanza kuimba taarabu kwenye Culture Musical Club katika mwaka 1990 nimeanza kujiunga na Culture, lakini kuimba nimeanza muda mrefu. Na ndio maana sasa hivi nataka kufanya miaka yangu 30 tangu nimeanza kuimba. Ni sasa hivi ni zaidi ya 30, lakini nataka kufanya miaka 30 tangu nimeanza kuimba. Kwa hiyo nimeanza kuimba tangu kwenye grupu ya taarab tangu 1990 mpaka hivi leo.
Wow, kumbe una, wow, she's been singing for a long time, guys.
Kabisa.
Wow, na, napenda nimefurahi kusikia hivyo maana kila saa tunakuona like mimi ni bado mdogo and sija na,
Naona mimi nimeimba kabla wewe hata hujazaliwa. Kwa umri wako unavyokuona.
Yeah.
Shuka thamani, mjiwe muhongwe unashoni.
So yeah, nilitaka kuona, nilitaka kuongea na wewe, yani your past, nijue umetoka wapi and ulivyoanza kuimba.
Mimi nimetoka Zanzibar. Mwaka 1990 nilikuwa nimeingia kwenye kikundi cha Culture, kwa nikaonekana na watu.
Kwa hiyo kikundi cha Chama cha Mapinduzi cha Tanzania, Chama cha Mapinduzi ambacho kinatawala sasa hivi, wakatengeneza group yao ya campaign. Kwa hiyo wakati ule marehemu Moses Nnauye yuko pale, akasema mchukueni mtu mmoja anaitwa Khadija Kopa yuko Zanzibar, akanifuata kule kuja kunishauri. Kwa hiyo Captain Komba akanifuata, nikaja Dar es Salaam mwaka 1992 nikajiunga na hicho kikundi na ndo mpaka leo nipo hapo.
Wow.
Kama unaweza mtie kamba mume umzuie, ukikaa chini akiimba mume ukaemie.
Sasa mama, bibi, sijui nikuitaje, bibi, bibi, tuambie, yani kufanya kazi na vijana, how did you find it?
Bibi. Kazi ni kazi tu, hakuna kijana hakuna mzee. Kazi ya kuimba, si unaona kina Whitney walikuwa wakiimba na vijana wapo, lakini Whitney alikuwa anatoboa kwa sababu ile kazi alikuwa anaijua na mwenyewe ana maarifa nayo na ana uwezo na anajiamini.
Ewe. Alright. Ah, bibi unapiga kazi.
Kwa hiyo kazi na kabisa, kazi ni kazi. Mimi sijali kiona kijana, sijali kuna nini.
Eh, bwana.
Unapofanya kazi wakati wowote unatakiwa uwe vile.
That's great.
Ukienda unatakiwa uende na wakati, usipokuwa na wakati unapotea. Kwa sababu kuna waimbaji wengi nimeanza nao na mimi wamepotea kwa sababu hawakuenda na wakati.
Sawa. Yani, wow, guys, umeshasikia kazi ni kazi. Thank you so much. Asante sana kujibu maswali yangu.
Asante. Asante.
I really do appreciate it. Thank you so much for tuning in at Nene Media. It's been lovely here with Khadija Kopa. Stay tuned for more content at Nene Media.